Nawaomba muwe makini kusikiliza walimu tunachofundisha. Kwa hiyo naomba mtege sikio, kwa sababu tunakoelekea hatutajibu hoja kwa matusi, hatutajibu hoja kwa kashifiana. Swali linahitaji majibu, sio matusi, na tujibu kwa usahihi. Tutapataje usahihi bila maarifa? Ndio maana leo tumeandaa semina hii ama mafunzo haya ili tutakapokwenda kuingia kazini basi tuwe na hoja za kujibu ambazo leo walimu wetu watatupatia kama maarifa ya kujibu tunapokuwa nje. Haiwezekani kila mtu aende atakavyo yeye. Ni lazima tukae tukubaliane, tunapoondoka tunaondoka kwa mtindo huu. Huo ndio maana ya umoja. Wanawake wenzangu, UWT ni kundi au ni umoja wa kina mama ambao upo kama uti wa mgongo wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunahitaji kupata maarifa sisi kama uti wa mgongo wa chama chetu cha Mapinduzi. Ukitaka Chama cha Mapinduzi kifeli, kaa vibaya na UWT. Na hatuko tayari kufelisha chama chetu. Ndio maana kwa namna yoyote, vyovyote iwavyo, kwa wakati wowote, tuko tayari kujifunza ili tunapotoka twende tukiwa imara. Na sisi kama jeshi imara, tutakaposimama majukwaani, tutapokwenda mitaani, tuwe jeshi imara kweli kweli kwa ajili ya chama chetu cha Mapinduzi.
Hatutawafumbia macho watu ambao watavuta miguu. Sawa jamani? Tutaongea vizuri, tutaelekezana kwa busara, tuheshimiane. Kila kiongozi ana nafasi, hata yule asiyekuwa kiongozi ana nafasi yake ya kusikilizwa. Tuko pamoja jamani? Maana ya uwajibikaji. La kuvunja makundi jamani, nimesema la kuvunja makundi. CCM imebaki mmoja, kweli sio kweli? Na UWT imebaki mkoa wa Iringa ya mama nani? Mkoa wa Iringa UWT ya nani? Wewe leo ukiwa hunitaki mimi unapoteza bure. Usimkatae. Usimkatae kiongozi yoyote aliyechaguliwa. Lakini mwenyekiti amesema wa Chama cha Mapinduzi, tuwape nafasi walioko madarakani wafanye mambo yao. Tuna waheshimiwa wabunge na waheshimiwa madiwani wa viti maalum. Ndugu zangu, tuwapeni ushirikiano. Na madiwani na kuombeni msianze kuwabagua hawa, huyu wa kwangu, huyu sio wa kwangu. Hapana. Aliyejikwaa leo, kesho atakushika mkono. Yule utakayemtegemea ndio wa kwako, kesho kutwa anaokota tofali lile la Kirotago akupige nalo kichwani. CCM oye! Ndugu zangu, muda sio rafiki, na kuombeni sana, nirudie kuwashukuru sana. Ninawapenda wote, ninawapenda wote. Haya ninayosema yanatoka ndani ya nafsi yangu. Mimi sitaki kuwa mnafiki na siko tayari kumsimamisha mtu ambaye namuhisi hakunipa kura nikaanza kumchana chana, na sio uadilifu. Na hata ukikosea, Machidi akikosea, mimi nitamuita nyumbani kwangu, ni mtoto wangu. Saida baadaye akikosea, nitamuita nyumbani kwangu, njoo, nasikia ABC.
Baada ya uchaguzi, baadhi ya viongozi wanaochaguliwa wanakuwa wageni kwenye sehemu hii. Kwa ni vema kabisa kuwe kunatolewa mafunzo ili tunapoondoka tunaondoka tukiwa wamoja. Na tukubaliane, huo ni wazo ulio dhahiri. Jeshi kubwa linalotuunga mkono kwenye Chama cha Mapinduzi ni akina mama. Ukiwa na jeshi lililosambaratika, haliko vizuri, halijakaa vizuri, halina mafunzo ya kutosha, maana yake unajitayarisha kwenda kushindwa. Kwa hiyo niwapeni hongera sana UWT wilaya na mkoa. Asanteni sana. Lakini kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi na kamati yangu ya siasa, niwashukuru sana UWT kwa kazi kubwa mmeifanya. Huyu nafikiri ndio mafunzo ya kwanza ya kiwilaya kwenye ngazi ya wilaya yanayofanyika. Sisi Chama cha Mapinduzi wilaya Tunazo kazi za kuzifanya mara baada ya mafunzo, na tumekubaliana. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndugu katibu wa Chama cha Mapinduzi wa Taifa, mama yetu Mama Dr. Samia Suluhu Hassan ameruhusu mikutano ya hadhara, na iliporuhusiwa mada hii ikachukuliwa na vyama vya upinzani wakidhani wao ndio watafaidika na mikutano ya hadhara. Hii ni batili, ni fikra potofu, ni fikra isiyozalisha chochote. Unapozungumza vyama vya siasa kwenye nchi hii ni pamoja na Chama cha Mapinduzi. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tuliiachia serikali ifanye kazi, lakini tulikuwa hatuna nafasi ya kueleza mafanikio anayofanya serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi kwa mlengo, kwa mtazamo wa Chama cha Mapinduzi. Tulikuwa hatuna nafasi hiyo. Sasa mikutano imeruhusiwa, maana yake tunaweza kusimama kwenye majukwaa tukatoa utekelezaji ule mzuri unaofanywa na serikali yetu kwa mtazamo wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo semina hii ina mafanikio makubwa kwetu, kwa sababu tutaondoka hapa tukiwa waelewa wazuri juu ya jambo hili. CCM oye! Ndugu zangu akina mama, mara baada ya semina hii sisi kamati ya siasa tumejipanga, hatutatoka kwenda kwenye mikutano ya hadhara bila kwanza kupeana semina kama mnavyofanya nyie. Haiwezekani kila mtu akatoka akaenda anavyopenda yeye, akapanda kwenye jukwaa anavyotaka yeye, akasema anavyotaka yeye. Kitakuwa sio chama cha siasa.